Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza na kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameiposti Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sisi tumependa tuwapostie wenyewe wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online. Video hiyo inamwonyesha Mwijaku akiwa na mke wake kipenzi akiwa na nyonga mkalia ini. Lakini moja ya ujumbe ambao ameuandika Mwijaku baada ya kuposti video hiyo ulikuwa unasema ya kwamba nyewe wanandoa mnaokwenda kazini na mkeo asubuhi hii, je, mnacheka na kuzungumza au mnanuniana tu? I love you so much mchaga wangu. Akamtagi Alice, Alice. I love you mchaga wangu. Anampenda sana mkewe. Lakini ukisikiliza moja ya video hii, Mwijaku amesikika akasema kwamba kuna mastaa wakubwa nchini Tanzania kama kina Diamond, Alikiba, wanatamani sana maisha, wanatamani sana upendo ambao wanaonyeshana wawili hawa, yani Mwijaku na mkewe. Na sisi tukasema tusimalize uhondo, hebu tuende tukasikilize moja, tukatazame na kusikiliza moja ya video hii hapa ambayo Mwijaku ameishare na sisi tumeamua tushare na nyinyi. Tazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti.
Ukiwa unaenda kazini na mke wako mnacheka, sio watu wanacheka wako wanaenda kazini? Wanacheka, subutu. Watu unakuta mtu anaenda kazini na mke wake amenuna. Hebu fanya kama geukia kuleka mdomo hivi. Eka mdomo. Ndo anakuwa hivi. Peace mke wangu, mtoto wa Kichaga. I love you so much mke wangu. Watu wananuna hivi. Nampeleka mke wangu kazini. She's so happy, we are so happy, tunazungumza, tunacheka. Wewe ukiwa unaenda kazini na mke wako, mnacheka? Nauliza, mnacheka, mnazungumza au mnanuna? Mke wangu, you are so beautiful. Hivi unajua watu maarufu wanaumia vichwa. Wanauliza Mwijaku umepata wapi mwanamke yule mzuri, ana hela. Umetisha sana mke wangu. You are so beautiful. You are so beautiful. You are so beautiful. You are so fucking beautiful. Toto mka.
Hiyo umetazama moja ya video hii hapo ambayo Mwijaku ameishare katika ukurasa wake wa Instagram na sisi tukaamua tushare na nyie huu. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaendelea kuzungumzia moja ya video hii wakiandika komenti zao, kila mmoja akisema la kwake, akizungumza la kwake. Kama huyu hapa akaja akasema hivi, mpigie promo wahuni wapite naye. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mtamanishe Mwambino akuibie mkeo, mtamanishe Mwambino akuibie mkeo. Lakini huyu akaja akasema hivi, wangeloa tu wanaume kama wewe ni fala. Konde je amuulize Manara. Konde je amuulize Manara. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake safi kabisa akasema kwamba unatumia Snapchat ungetafuta hata filter is hiyo na hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema wadada wa Yudo mjooni DM ni wape utamu da tangazo hilo. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake safi akasema hivi, unaweza da tangazo tena baya sana hili jamani. Huyu hapa akaja akasema hivi, usimdanganye mdada wa watu ni mzuri. Haya, we sema tu umependa. Usimdanganye mdada wa watu kuwa wewe ni mzuri, wewe sema tu umependa. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema hivi, watachekaje kila mtu anawahi kwenye daladala jamani, watachekaje kila mtu anawahi kwenye daladala. Huyu akasema hiyo ni kweli. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema acha kula hela ya mwanamke wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mzalishe huyo, unakaaje na mtoto mmoja muda wote huo, ndo nini sasa hiyo? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Mwambino anakuumizaga nini? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema tuombe samahani kwa kutumia Snapchat na mtoto wa kike, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema mbona kujisnap tena mtoto wa kiume? Lakini huyu mwingine akaja akasema ila baba hii Suni Kinyonga unamjua Mwijaku, kumbuka yule mwingine. Lakini Wachaga hao angalia vizuri wewe. Lakini huyu akasema Ngoja siku uachwe, ukisha achwa utalia kama Manara. Lakini huyu akaja akasema kwamba we pendwa tu, mtangaze, mpigie PA, utakuja ulie kilio kibaya sana, na sisi hatutataka huruma yako mtandaoni. Huyu hapa akaja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema ya kwamba Muislamu kabisa unasifia mke wako kwenye mitandao, maana yake ni nini sasa? We Muislamu kweli au ndio unaonyeshaga una hofu ya Mungu alafu hauifanyii kazi? Yaani Mwenyezi Mungu hauifanyii kazi ya Mwenyezi Mungu, badilika wewe, kuwa na stara. Lakini huyu akaja akasema kwamba we msifie tu, Mwambino aje apite naye, sijui utafanya nini, alafu ni bosi wako. Lakini huyu hapa akaja akasema bado kidogo umwambie umepoa. Lakini huyu mwingine akasema kwamba utapigwa na tukio hilo, tumbo litaisha, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema Muha na Mchaga hapo ni 0-7 dakika ya 91. Lakini huyu akaja akasema kwamba unampenda kweli au unapenda hela zake? MWIJAKU, unampenda mkeo au unapenda pesa yake? Lakini huyu hapa nikiangalia vizuri hapo, MWIJAKU anapenda pesa na sio mwanamke. Lakini huyu hapa, hivi Mwambino yuko wapi? Aje atibue maji hapa, make yamekaa kutusumbua sana. Sasa ndio utumie Snapchat kaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe umeoa mtaani kwangu, kumbe umeoa mtaani kwangu, na huyo demu alishawahi kuwa demu wangu kipindi hicho tunasoma shule, muulize vizuri tu ananifahamu. Lakini mambo ya kipumbavu sana haya. Lakini hapa cheko la mtandaoni sio la nyumbani, cheko la mtandaoni sio la nyumbani, jitambue wewe kaka. Lakini huyu akaja akasema funga mkanda, acha utoto. Lakini huyu akaja akasema nasikia akija kuachwa nitacheka sana, na siku akija kuachwa nitacheka sana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa cha kupatia habari.